Na wachimba madini wa kiwango cha chini humu nchini wameitaka serikali kuwapa leseni kuwapunguzia masaibu wanayopitia licha ya kuwa wana idadi ya asilimia 90 ya wachimba madini humu nchini. Wakizungumza jijini Nairobi, wanasema tayari Wizara ya Madini imetia saini makubaliano na wao kufanyia mabadiliko sheria inayodhibiti madini ili kuwapa nafasi ya kupata leseni kama hatua ya kupunguza ulanguzi wa madini.
10,000 na wakapatiwa leseni. Sema tu challenge pia.
Sisi kama artisanal small scale miners sasa hivi hatuna permits na hatuwezi pata permits inavyoonekana, na ni kwa sababu ya meli, ni kwa sababu ya cadastre, na kule cadastre inakuwa covered na kampuni kubwa kubwa, na artisanal miners hawezi wakapata leseni kwa sababu ya hiyo. Ombi langu itakuwa ni kwa waziri na kwa rais ya kwamba tujaribu kupata mbinu kama ya Tanzania yenye mtu small scale miner artisanal anaweza pewa permit bila kwenda through the cadastre.
Our president has told us we must support the grassroots businesses. It is our responsibility to ensure that people at the grassroots level succeed. And it is their right. It is your right. We cannot be begging to be assisted. It is your right to get licenses. If there's a problem with the licenses, you should be told why.
Tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea na spoti, lakini ni kufahamisha kwamba bado tuko na mduara, wageni wote washaingia. Dakika chache.